Hebu jiulize hili swali kwa sekunde chache. Kama leo mtoto wako angeliacha kabisa kuota ndoto, chanzo chake kingekuwa ni nini? Sio uchawi, sio marafiki wabaya, sio mitandao ya kijamii. Mara nyingi huwa ni maneno, maneno aliyoyasikia nyumbani, maneno aliyoyaamini, maneno ambayo wewe hukuyasema kwa nia mbaya, lakini yalikaa moyoni mwake kama ukweli wa maisha yake. Leo hatuzungumzii wazazi wabaya, tunazungumzia wazazi wazuri waliokosea bila wao wenyewe kujua. Kwa sababu ukweli mchungu ni huu: wazazi wengi wanaua ndoto za watoto wao wakiwa wanajaribu kuwasaidia. Na kama wewe ni mzazi au unapanga kuwa mzazi, video hii siyo ya kumhukumu mtu, bali ni ya kukusaidia kujua ni maneno gani hupaswi kumwambia mwanao. Tuliweke wazi jambo moja mapema. Mtoto anaweza kusahau njaa aliyowahi kulala nayo, lakini hawezi kusahau neno lililomfanya ajione hafai.